Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewataka viongozi wa Somalia kurejea katika meza ya mazungumzo na kukubaliana kuhusu utaratibu wa uchaguzi haraka iwezekanavyo.
The members of the Security Council
Makubaliano yaliyofikiwa Septemba 17 mwaka uliopita yanaeleza kuwa iwapo itabidi, rais wa sasa na viongozi wengine wanaweza kubaki madarakani hata baada ya tarehe ya uchaguzi iliyokuwa imepangwa Februari 8. Lakini Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha athari zisizotabirika. Hata hivyo, mwakilishi wa kudumu wa Uingereza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na rais wa sasa wa baraza hilo kwa mwezi huu wa pili, Barbara Woodward, amekaribisha juhudi za viongozi wa serikali kuu ya Somalia pamoja na tawala za majimbo kutafuta mwafaka kuhusu makubaliano ya Septemba, lakini pia ameelezea wasiwasi juu ya mkutano wa viongozi hao Jumamosi iliyopita huko Dhusamareb kumalizika bila kufikiwa kwa makubaliano yoyote.
and the federal member states to find agreement on the implementation
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed anayewania muhula wa pili amesema kushindwa huko kupata makubaliano kulisababishwa na uingiliaji kutoka nje. Muungano wa vyama vya upinzani umesema haviutambui tena utawala wa Rais Mohamed na kupendekeza kuundwa baraza la taifa la wabunge, viongozi wa upinzani pamoja na mashirika ya kiraia kuliongoza taifa hilo.
Waxaan isku adeegto. We are on the right track. So.